Wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni kila kitu kwangu. Wewe unaweza. Wakati wowote ambapo wanadamu walihitaji Mungu aweze kufanya mambo kwenye maisha yao, walipomhitaji Mungu, kimbilio la kwanza ilikuwa sio kuomba tu, ilikuwa ni kukimbilia na kumlilia Mungu aweze kuwasamehe. Ilikuwa ni kwenda kumwomba Mungu toba, ilikuwa ni kwenda kumwomba Mungu rehema kwa mambo ambayo yamkini hata wao hawajayafanya, ila kwa sababu walijua kuna wenzao ambao yamkini wamefanya makosa, walikimbilia kwa Mungu kwenda kumlilia kwa toba na rehema. Revival yoyote ili iweze kutokea, lazima kuwe na maombi ya maombolezo, maombi ya toba, watu kumrejelea Mungu wao, watu kumwambia Mungu ya kwamba ninaomba utusamehe, watu kumwambia Mungu mahali ambapo tumekosea, mahali ambapo tulienda kinyume na mpango wako, mahali ambapo tulienda kinyume na kusudi lako. Maana rahisi ya dhambi ni kwenda kinyume na kile ambacho ni maagizo ya Mungu. Kitu ambacho chochote ambacho Mungu alikuambia ukifanye kwa namna fulani, unapoenda tofauti, hiyo ni dhambi. Kwa kimbilio pekee ni kuelekea msalaba na kumwambia Yesu, ninaomba unisamehe. Ni kumwambia Yesu, ninaomba unisamehe. Yesu, ninaomba unisamehe. Maandiko yanasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka na ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka na ukatubu. Wakati unaenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba rehema. Yesu, ninaomba rehema kwa ajili yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa, ninaomba rehema kwa ajili ya Saifu, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya masomo, ninaomba rehema kwa ajili ya kazi ulionipa, ninaomba rehema kwa ajili ya nafasi ambayo umeniposition. Nenda mbele za Mungu, mwambie Yesu, ninaomba unirehemu. Baba, ninaomba unirehemu. Hakika kama wewe ungehesabu maovu yangu, hata leo nisingesimama, hata leo nisingesimama. Katika Agano Jipya Mungu ametufanya kuwa wafalme na makuhani. Wakati wowote ambapo mkuhani alikuwa akifanya dhambi, adhabu yake ilikuwa ni kufa. Lakini jiangalie, umefanya dhambi mara ngapi? Umefanya kinyume na mpango wa Mungu mara ngapi? Na wewe ni kuhani, lakini Mungu bado hajakuangamiza. Ni kwa sababu ya rehema zake. Mwambie Yesu, ninaomba unirehemu.
Rise up early in the morning and present yourself to Pharaoh as he goes out to water, and say to him, Thus says the Lord, let my people go, that they may serve me. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Let my people go, that they may serve me. Nasoma kile nasema, let my people pray. Hallelujah. Hallelujah. And so kwa kitu kabla tunaenda kujifunza kwa kifupi sana. Mwambie Mungu, ninaomba grace to pray. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, ninaomba neema ya kuomba. Neema ya kuomba. Kuomba tu sio kuomba, ila kuna neema ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu hadi anakuwa consistent kwenye kuomba. Zakaria 12:10, maandiko yanasema, and I will pour out on the house of David and the inhabitants of Jerusalem a spirit of grace and pleas for mercy. Translation ya King James translation inasema the spirit of grace and of supplication. Biblia ya Kiswahili inasema roho ya neema na kuomba. So kuomba is not just a prayer. There is a grace to pray. There is a grace to pray. And that grace, sometimes you can call it stamina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo grace ina stamina, lakini pia ina consistency. Hiyo grace sio tu kuomba. Je, unaweza ukaomba kwa sababu kuna watu wanakuwa wanaomba, kuna msimu wanakuwa on fire, but baada ya muda mchache the fire goes down. Ni kwa sababu hiyo grace. Kwa nini mtu mwingine anaweza kukaa consistent kuomba na kuwa na stamina kwenye maombi? Ni kwa sababu hiyo grace. So it's not just prayer, but there is a grace to pray. A grace to pray. And that grace is stamina and consistency. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Stamina is not how long you stay in the prayer room, but how focused you are in your prayers. Hallelujah. Hallelujah. And consistency, praying whether day or night, whether you feel it or not, whether you feel good or you feel bad, but you must pray. That is consistency. The grace, the spirit of grace and prayer. The spirit of grace and supplication. Kwa dakika chache mwambie Roho Mtakatifu, I need that spirit. Nahitaji hiyo spirit inayoni move. Hata kama sijisikii, but something is boiling in me. Something is pushing. Something is pushing. Whether I'm tired or not. Anza kuomba.
Nina haja nawe, Yesu, nina haja nawe,
Anza kuomba. Usishangae, omba. Holy Spirit.
nina haja nawe,
Holy Spirit. Tuna dakika tatu za kuomba. Make sure unaomba.
nina haja nawe.
Unakuwa una moto, baada ya siku chache huo moto unapotea. Unakuwa una shauku ya kuomba, lakini baada ya muda inapotea. Zinapokuja semina za maombi unakuwa influenced kuomba, but later on the fire goes down. Pataya skedabeletepe. The spirit of grace, the spirit of grace and of supplication. Tata shameda melatadeli ratabasko palanta prakataba shendele pretebelia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Manta prakataba shendelebele rotopokotopelete katika tabakoshata lepreketeletetebele katika jina la Yesu. Hiyo roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba ije juu yetu katika jina la Yesu. Hiyo roho ya neema Tamani napoingia kwenye maombi mpaka nione kuna kitu kinatokea. In the name of Jesus.
Nina kiu na wewe, Yesu, nina kiu na wewe. Moyo wangu wakulilia, Yesu, nina kiu na wewe. Moyo wangu wakulilia, Yesu, nina kiu, nina haja na wewe.
Yes. Amen. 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 Unaweza ukapata nafasi ya kukaa. Amen. Itakuwa na muda mfupi ambao tutaenda kujifunza neno la Mungu, then tutaingia kwenye maombi tena. Kutoka 8:20. Kutoka 8:20 inasema, let my people go and that they may serve me. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa kwamba kamwambie Farao awaambie awaruhusu watu wangu waende ili wakanitumikie, ili wakanitumikie. Wakati huu Mungu anaongea na wana wa Israeli ya kwamba waende kwa ajili ya nchi nzuri yenye maziwa na asali, lakini kwa Farao hamwambii unono uliopo kule wanapoenda, lakini anamwambia tu ili wakamtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu alikuwa anakitazama ni hichi alichomwambia Farao. Mungu alikuwa anahitaji hao watu wakamtumikie. Hiyo ndio ilikuwa priority ya Mungu kabla ya maziwa na asali. Mungu alikuwa anaangalia kwanza wao wakamtumikie. Alikuwa anatafuta mahusiano ya ukaribu kati yake na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kutoka 8:20, andika hiyo, andike. Lakini andika pia Ufunuo 2:2 mpaka 5. Mkesi nisiposoma. Ufunuo 3:1 hadi 3. Ufunuo 2:2 hadi 5 na Ufunuo 3:1 hadi 3. Tutatembea na hizo scripture na Mathayo 7:7 hadi 11. Maana kwa kifupi ni kwamba mwambie Farao awaachie wana wa Israeli wakamtafute Mungu, wakamuombe Mungu, wakamtolee Mungu sadaka. Bwana asifiwe sana. Katika mazingira waliokuwa nayo, katika uchungu waliokuwa nayo, kitu pekee ambacho walikuwa wanaweza kufanya maybe ni kulia. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Kwa walikuwa hawezi kumtolea Mungu sadaka, walikuwa hawezi kufanya intimacy na Mungu, walikuwa hawezi kumuomba Mungu katika mateso ambayo walikuwa nayo, katika utumwa waliokuwa nao, walikuwa hawezi kumtafuta Mungu, walikuwa hawezi kumfanyia Mungu ibada kwa sababu ya utumwa ambao walikuwepo, ili wakamtumikie jangwani. Bwana asifiwe sana. Wakamtumikie kwanza jangwani kabla ya kuona mafanikio, kabla ya kwenda katika nchi ambayo Mungu amewaahidia. Lazima kwanza waende wakamtafute Mungu, lazima kwanza watengeneze uhusiano na Mungu, lazima kwanza wamtolee Mungu sadaka, lazima kwanza wamtumikie Mungu, ndipo watakapoona mafanikio. Na ndio maana wale wote ambao walishindwa kumtumikia Mungu kwa moyo hawakuweza kufika katika ile nchi ambayo Mungu aliiprofesai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo mengi sana ambayo wewe unayatamani Mungu aweze kuyafanya kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi Mungu ameviahidi kwenye maisha yako, lakini kama wewe tunatazamia kwenda kule ambako Mungu amekuahidia na hautaki kumuomba Mungu, hautaki kumtumikia Mungu, hautaki kumtolea Mungu, una uhakika utaishia kwenye process. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza akaanza process ya kule ambako amekuahidia na ukaishia kwenye process. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaweza kaanzisha safari yako lakini ukaishia kwenye process.
Kuna watu wengi sana, millions of people waliishia kwenye process. Bwana asifiwe sana. Hata katika dunia ya leo kuna watu wameishia kwenye process, they are just learning, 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 lakini hawafiki kule kwa sababu hii jangwani wamepakimbia. Mahali pa kumtafuta Mungu, mahali pa kumtumikia Mungu, ukipaacha utaishia kwenye process, hautafika kule ambako Mungu anatamani uweze kufika. Kuna kitu Mungu amekuahidia, kuna nchi ambayo Mungu anatamani uweze kuifikia, kuna mafanikio ambayo yamkini 20 years to come ambayo Mungu ameahidi kwako, lakini usipoweza kuomba, usipoamua leo ninaamua kwanza kuomba, utaishia kwenye process. Una dream ambayo haitakuja kutokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu kukuahidi. Siku moja kuna mahali fulani, sikumbuki ni wapi nilifundisha, nikasema Biblia inasema kwamba neno la Mungu likitumwa halirudi bure mpaka litakapotimiza malengo yake, mpaka litakapotimiza makusudi yake. Lakini kwa nini wewe Mungu amekuahidia kitu au kwa nini Mungu aliwaambia watu kwamba kuna mahali utafika, lakini mpaka wanakufa hakuna kilichotokea? Bwana asifiwe sana. Na wakati neno la Mungu linasema kwamba haliwezi kurudi bure. Ngoja nikwambie kitu kimoja. One day nilisema revelation, ideas are spirit, so zina move. So hilo neno la Mungu haliwezi kurudi bure. Kwa kitu ambacho hilo neno la Mungu litafanya, kwa sababu Mungu alikuambia kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Kuna kampuni maybe inabidi ulianzishe, lakini kwa sababu hauombi, kwa sababu haumtafuti Mungu, kwa sababu hautaki kumtumikia Mungu, hilo neno la Mungu halitarudi bure. Kwa kitu ambacho neno la Mungu litafanya, litatafuta mtu ambaye yuko tayari, litatafuta mtu ambaye ametengeneza capacity. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wanatengeneza capacity beyond their purpose. Wao watu utashangaa, huyu mtu kila kitu anaweza. Kuna mtu huyu mtu labda alikuwa ni pastor, lakini baadaye unashangaa anakuwa ni mfanyabiashara, lakini baadaye unashangaa anaanza kufungua makampuni. Hii ni kwa sababu kuna mtu mmoja akiwa chuo kikuu alikuwa anaambiwa aombe, lakini alikuwa haombi, ila alikuwa na view, alikuwa anatamani, najua mimi Mungu ameniita nifungue kampuni fulani nitakayosaidia watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gabriel aliitwa kuwa mtumishi, lakini alikuwa anaomba beyond. So inafika katika miaka ya 30, Mungu anampa idea, fungua kampuni. Sio kwa sababu ilikuwa ni predestined, lakini kwa sababu kuna mtu wa kusimama kipindi cha maandalizi. Imefika kipindi cha manifestation, yamkini yeye alishatengeneza capacity ndani yake, alikuwa tayari ashaanza kumwomba Mungu jangwani. Jangwani ni mahali pa maandalizi. Bwana asifiwe sana. Jangwani ni mahali pa maandalizi. Kwa sababu alikuwa ameshatengeneza capacity, unashangaa kuna mtu anaanza kufanya mambo ambayo yamkini hata hakudream. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe unajua maybe mimi ni politician. Hauombi. Unashangaa prophet mmoja kwenye miaka ya 40 anaamua kwenda kuchukua fomu ya ubunge. Na wewe unasema kipindi hicho visingizio vinakuwepo. Maybe sina hela ya kuchukua fomu. Maybe sina influence. Kumbe ni preparation. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Ezekieli alikuwa sio mtu aliyeitwa kuwa ni nabii, alikuwa ni kuhani. Bwana asifiwe sana. Lakini on the way Mungu akamtrust kumfanya kuwa nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So usipojiandaa sasa hivi, usipoamua kumtumikia Mungu kwa sasa hivi, usipoamua kuomba sasa hivi, vision utakuwa nayo lakini hautaweza kuifanikisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa na vision ni kitu cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Kuwa na vision ni kitu cha kwanza. Hebu jiulize hata mwenyewe. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unatamani uyafanye, but till today haujayafanya. Kuna uwezekano hata kile ambacho Mungu amekwambia utakifanya pa lifetime kiwe kama hicho ambacho hujakifanya. Ni kwa sababu haujafanya preparation, kwa sababu haujaomba, haujatengeneza capacity.
Capacity. Mungu anaangalia capacity. Biblia inasema kwamba mmoja akapewa talanta 5, mwingine 2, mwingine akapewa 1. Maandiko yanasema sawasawa na uwezo waliokuwa nao. Uwezo sio uwezo ambao maybe umezaliwa nao, ila ni uwezo ambao umeutengeneza. Bwana asifiwe sana. Leo hii Mungu akija hapa natamani aweze kuwapa. Kuna watu Mungu hawezi kukupa karama zote 9 kwa sababu utakufa siku unazipokea. Ama siku hiyo unazipokea unakengeuka kwa sababu ya capacity. So unapoomba, hauombi tu for needs, we pray for capacity. Bwana asifiwe sana. Kwa kule tunakoenda. So unapodharau maombi unadharau destiny. Unapodharau maombi unadharau kitu ambacho Mungu amekuitia. Unapokwepa ratiba za maombi za kanisani, unakwepa mafanikio yako. Unafikiria kwamba unakwepa mateso, lakini kumbe unakwepa maandalizi yanayokufikisha kule ambako Mungu anatamani uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Let my people pray. So ambacho tunaenda kumuomba Mungu kwa siku ya leo ni kwamba Mungu, kuna spirit ambazo zina move kwa ajili ya kuwazuia, kwa sababu kuna, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna spirit ambazo zenyewe huwa zina uwezo wa kudetect tangu kuzaliwa kwako. Ndio maana tangu kuzaliwa kwako utashangaa umepitia vita kubwa. Tangu mama yako amechukua mimba amepitia vita kubwa. Ulipozaliwa ulipitia vita kubwa. Hao hizo ni spirit ambazo huwa zinaona hata kabla ya wewe kuanza kufanya vitu. Bwana asifiwe sana. Wanaanza kukuchukia. Lakini kuna spirit ambazo zina detect movement za malaika. Zikishaona movement za malaika zina operate kwenye maisha yako, wanajua huyu ni mtu kuna mahali anaenda. So wanaanza kufight na wewe, wanaanza kuzuia wewe kuomba, wanaanza kuzuia wewe kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna kitu wameshakiona. Wanapoona tu movement ya malaika, abnormal movement ya malaika, wanajua huyu kuna mahali anaenda. Yamkini wa malaika wewe waoni, ila wana move, wana move. Kuna movement wanazifanya, wanapanda na kushuka. Unapolala wanapanda na kushuka, wanakutembelea hata kama wewe ni mkini au. Ndio maana sometimes unaamka una peace ambayo sio ya kawaida. Jua kulikuwa kuna encounter, yamkini haukuwa involved, akili yako haikuwa involved. Bwana asifiwe sana. Au umekutana, sometimes unaota umekutana na mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Many times hao huwa ni angels. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio kila mtu unayemuona ni mwanadamu, hata kama ana umbo la mwanadamu. Some are spirits. Wanaitwa embodied spirits. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So kuna spirit ambazo zenyewe zina deal na your process pale kwenye maandalizi yako, wanakuzuia wewe kuomba. Ndio maana kuna mtu anashangaa, mbona sijisikii kuomba? Yaani haujisikii tu kuomba, yaani ratiba ipo tu. Sio kwamba uko kwenye testi, sio kwamba uko kwenye kipindi, ila upo tu kitandani au yaani upo tu umekaa unaangalia movie na ni muda wa maombi. Kuna process ambao hawatamani uweze kuipitia, ili inapofika the day of a manifestation we are prepared. Inasema kwamba thou knowest not the day of your visitation. Hawakujua siku ya kujiliwa kwao, siku yao ya manifestation hawakujua, kwa hawakuwa prepared. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna spirit ambazo zinawazuia watu kuomba, kuomba, kuomba. Unashangaa, mbona sijisikii kuomba? Mbona saa 6 niko macho lakini sasa siji tu maombi. Yaani wewe mwenyewe hujui sababu. Kuna spirit zinakuzuia. Natangaza ratiba ya mfungo, sio kwamba uko kipindi, upo tu room, ila hautaki tu kuja. Sio wewe, kuna spirit ambazo zinakuzuia. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizo ndizo spirit ambazo ziliwazuia Wanaisraeli kuomba kwa miaka 30. Walikuwa hawaombi. Siku walipoomba ndivyo deliverance ilivyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 7:7. Oh, mbona muda unaenda mno tujaomba. Mathayo 7 ule mstari wa 7. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Atawapa mema wao wamwombao. Kuna vitu Mungu atavifanya sio kwa sababu wewe umeokoka, ila ni kwa sababu umeomba. Biblia inasema kwamba atawapa mema wao wamwombao. Kwa kuna mema hajatokea kwenye maisha yako. Sio kwamba wewe umelaaniwa, sio kwamba wewe ni mtu wa bahati mbaya, sio kwamba kuna watu huwa wanajilaumu, mbona kama mimi sijielewelewi. No, hauombi. Yako mema, ila ni kwa wale, yani Biblia iko very conditional kwamba je, si zaidi baba yenu, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao. Sio wao waliookoka, ni wao wamwombao. So prayer is essential. Simama mahali ulipo. Kwa shetani akikuzuia kuomba, anakuzuia mema. Anapokuzuia kuomba, maana yake anazuia kuna malango. Biblia inasema kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana yake kuna malango ambayo inabidi yafunguke baada ya mtu kubisha kwa njia ya maombi. Kwa kuna milango haijafunguka till today, ni kwa sababu haujainvest your time kumuomba Mungu. Kuna vitu shetani anapokuzuia wewe kuomba, maandiko yanasema kwamba malango yako yatakuwa wazi. Anapokuzuia kuomba, maana yake anazuia malango. Anapokuzuia kuomba, maana yake anazuia mema ambayo Mungu ameyapanga kwenye maisha yako. Mema. Kuna vitu vingi ambavyo shetani anavizuia, anajua huyu mtu akiomba kuna vitu atavifanya. Huyu mtu akiomba kuna vitu anavifanya. Na kwa siku ya jana kuna kitu ambacho of course niliwashirikisha watu wa like yes wawili kwamba niliona ni mtu kabisa, physically ni mtu ambaye anadili na hili kanisa. Sio kwamba nilimuona kwa maono, no. Physically nikamjua naye akanijua kama nimemjua. Anazuia watu wasimuombe Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaposema kwamba we are for signs and wonders, hizo haziwezi kutokea mpaka pale watu wanapoamua kuinvest muda wao kumuomba Mungu. So kuna maagent, kuna agent wa aina tatu. Agent asiyeonekana, huyo anaweza akahudhuria hata kwenye ibada na hautamuona, ila utaona operation zake. Ushangaa kuna watu wanasinzia. Unapoona mtu anasinzia sana kanisani, sometimes kuna agent asiyeonekana, so anamtumia yule jamaa anayelala, then anavaa mwili. Kwa hiyo usipende sana kulala kanisani. Alafu agent wa pili mwingine, kuna agent mwingine ni agent kipofu, ni kamtu tu akaombiombi kapo kapo, mambo mengi. Na hao huwaga ni watu wanaotumika kueneza roho za majini na roho za uzinzi, zile marine spirit. Mostly huwa wanakuwa attacked sana, huwa ni wadada. Kama uombi ombi, yani uelekeleke tunakuwa ka agent. Haujui, yani ni anaitwa agent kipofu. Yani haujui. Ile unashangaa tu, yani wewe ukija tu, especially ukija ibadani watu hawaombi. Kumbe wewe ni ka agent. Ni kwa sababu uombi. Ila ukicatch fire hauwezi kuwa ka agent. Sema amen. Sema amen. So kuna agents ambao wanazuia, wanajua kabisa hao watu akiomba, wanajua Moses ukiomba kuna mahali utakuwepo. So wanaanza kuzuia usiombe. Muda wa saa 6 unasinzia. Au unakuwa na kila sababu za msingi, calculated reasonable reason za kudoji maombi. Bwana asifiwe sana. So tunakusema ya kwamba tunakataa kila roho inayotuzuia tusiombe. Let my people pray. Let my people pray. Kila kinachozuia kwenye anga la mahali hapa, kwenye ardhi ya mahali hapa, kila kinachozuia watu kuomba, tunaenda kupambana nacho. Hii haya ni maombi ya vita. Bwana asifiwe sana. So you are praying for yourself, you are praying for your church. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kama unaweza kumove popote mpaka huku, you move, ila tusipande madhabahuni. Move huko kote, move, omba. Hallelujah. Hallelujah. Tunafanya maombi ya vita. Kila kinachozuia watu wasimuombe Mungu. Nasema let my people pray. Let my people pray that they may serve the Lord. Hallelujah. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru Kwa neema ulionipa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakataa kila roho za giza kwa jina.